Jina naitwa Salumu Uwesu. Nimekuja hapa kwa nia ya kujisalimisha kwa uhalifu niliokuwa nafanya. Kwa umri wangu nimeona bado mdogo, afu nahitaji kufanya maisha mengi nipate kujielewa. Nimeona kwa uhalifu niliokuwa nafanya kuna watu kibao ambao walikuwa marafiki zangu, kwa sasa hawapo. Wengine wapo jela, wengine wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba uhalifu haufai, afu hauna faida yoyote, bali kujitia hasara na kutia hasara familia yangu. Nimeweza kutuliza akili yangu na kujisalimisha kwamba kwa kuona kwa uhalifu haufai, nahitaji kuwa raia mwema kama raia wengine, na nishughulike na kazi, nipate hela kihalali, nipate kukaa sehemu kwa usalama zaidi. Na nia ya kuwaita nyie hapa imadi habari hii iweze kutambaa kwa kila mtu alioniona mimi mbaya, nilomfanyia ubaya, aweze kunisamehe na nisamehe kwa kila binadamu wote alokuwa Kigamboni hii na popote sehemu nyingine. Na sipo mimi tu, kuna mwenzangu ambaye alikuwa anahitajika aje naye, sema kwa bahati mbaya akakosekana, alikuwa hayupo, na kwamba simu ndio imefanya tumkose. Kwa mimi naweza nikaomba nikasema asante kwa kusamehewa, mradi nipate kuishi maisha mazuri na niishi kwa usalama. Na vile vile pia kwa kuwa mambo haya kwa ajili ya kufanya, nishakimbia sehemu kibao, nishaenda mbali, nishaenda sehemu zote, lakini kila wakati ninapozidi kwenda na kila siku nasikia Hamisi, Afande Hamisi kaja. Kila nitapoenda kwenda, nishaenda sehemu kibao, nishaenda Bagamoyo, nishakaa Mbagala, nishakaa Mkuranga. Bali hazipiti siku tatu, haipiti wiki, lazima nitaambiwa Afande Hamisi kaja kuniulizia. Kwa hiyo nikaona haina budi ya kukimbia, serikali kubwa, kila ninapoenda serikali naikuta. Nikaona bora nijisalimishe, nikawa nimtafute mama, nimwambie apate kunileta kwa Afande Hamisi na kwenda kituoni kujisalimisha. Nikaja kujisalimisha kwake na nikaenda kwa mkuu wa OCD Kigamboni, kapata kuongea na akaniambia nihitajike kuja kwa mkuu wa wilaya pale nipate kuchukuliwa maneno mawili matatu na kuulizwa maswali madogo madogo. Wito wangu mimi kwa vijana wenzangu, naomba kwa uhalifu sasa hivi haufai, bora wawe kama mimi tu kuja kujisalimisha wapate kuishi maisha salama.
Mimi naitwa Lucy Jackson, ni mkazi wa Mji Mwema. Mimi ndo mama yake Salumu. Mimi sina mengi, nashukuru mwanangu kajifahamu, kajielewa nini nafanya, nini na nini naelekea wapi. Kaamua kujisalimisha. Kweli mimi nashukuru kwa kujisalimisha kwake, na mimi nimekuwa na amani. Nilikuwa sina hata amani. Nishakujaga hapa kumlilia mama, akaniambia mwanao mumlete. Kweli nikamtafuta babu, alikuwa na bibi yake. Mwambie sababu anaitwa huko kwa mkuu wa wilaya, huyu anamuogopa Afande Hamisi. Mimi siwezi kuja, mama anamuogopa Afande Hamisi ataniua. Basi nikamwambia wakuu huko ukija ndo kwenye usalama, huyu atakuja kukutetea. Akasema atakutetea, akakataa, akataka. Ila akakimbia, alipofika mwenyewe tu naenda wapi? Na kila ninapoenda Afande Hamisi ananiona. Bwana tu nirudi nyumbani, akaniambia mama naomba nipeleke kwa Afande Hamisi, nikajisalimisha. Nikamwambia kweli kweli, nikaenda kwa Afande Hamisi. Akaniambia je, usije peke yako, nataka nimuone mwanao. Nikamwambia sawa mwanangu. Nikamwambia sababu njoo kwa Afande Hamisi. Akaja. Alipokuja kule akaongea na Afande Hamisi, akamwambia mimi sio mwamuzi. Naomba nikupeleke Kigamboni kwa OCD. Kule akamchukua na mimi niko nikiwepo, akaongea sababu aliyoongea. OCD akasema mimi sio mwisho, kuna mkuu wa wilaya ambao ni mkubwa wetu, inabidi afikie kule. Ndio leo tumefika hapa. Kwa kifupi mimi nashukuru mwanangu alivyoamua maamuzi yake.
Majina anaitwa mrakibu wa polisi Tobias Simeo Walelo, OCD wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kufuatia uibukaji wa matukio mbalimbali katika sehemu zetu, hivi tunavyoongea kuna operation kali zinazoendelea kusaka wahalifu popote pale walipo, sambamba na kufuatilia matukio waliyoyafanya ambayo matukio makubwa katika maeneo yetu ni machache. Niombe kutaja machache yaliyo makubwa kama vile Unyang'anyi wa kutumia nguvu. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 kwa mwaka huu tulikuwa na matukio 7, na mwaka jana kuanzia muda huo huo tulikuwa na matukio 10. Kwa hali hiyo tuna upungufu wa makosa 3. Unyang'anyi wa kutumia silaha. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 4 mwaka huu tuna matukio 3, na mwaka jana tulikuwa na matukio 5. Hivyo tuna upungufu wa matukio 2. Wizi wa magari. Kwa mwaka huu tuna matukio 3. Mwaka jana mpaka mwezi wa 4 tulikuwa na matukio 4, na hivyo tuna upungufu wa tukio la wizi wa gari 1. Wizi wa pikipiki. Wizi wa pikipiki kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 4 tuna matukio 17. Ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa na matukio 13. Wizi huu wa pikipiki si wizi kama ule tuliouzoea wa mtu kukabwa, kuumizwa kisha akaporwa pikipiki, kwa sababu ni chombo cha moto. Waendesha bodaboda wana tendency ya kuazimana. Wakiazimana pikipiki, mwingine anaenda kupitiliza nayo. Lakini matukio machache pia ambayo yameripotiwa, pikipiki imehifadhiwa ndani, watu wanaivizia, wanaingia ndani, wanachukua hiyo pikipiki. Sambamba na hayo, kuna matukio ya kubaka. Haya matukio nayo pia yamekuwa tatizo hasa kwenye jamii yetu. Kwa mwaka huu tuna matukio 13 mpaka hivi sasa. Mwaka jana tulikuwa na matukio 11. Hivyo imepelekea kuongezeka matukio 2 zaidi ya yale ya mwaka jana. Kufuatia matukio hayo, Jeshi la Polisi wilaya ya Kigamboni kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Kigamboni, wananchi, wadau mbalimbali, hivi sasa tunaendeleza operation kali ambazo ni za kupitia kila pembe ambapo panasadikika pana wahalifu, kuwakamata na kuhakikisha kuwa mkono wa sheria unafuata taratibu zake. Sambamba na hayo, katika ufuatiliaji wa matukio mbalimbali ya uvunjaji pia tumekuwa na mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata. Mafanikio ni kama ifuatavyo. Kulingana na operesheni tunazoendelea nazo mpaka hivi sasa, tulikuwa na magari matatu ambayo yaliibiwa. Magari mawili tayari tuko nayo mikononi na walioiba hizo gari. Gari moja kama Mheshimiwa DC alivyoelezea, wahalifu tunawafuata popote walipo. Tulienda kulikamatia Mikumi kule mkoani Morogoro. Lakini pia kuna TV 12, redio 3 aina ya sabufa, kuna milango 8, madirisha 6, mabati 35, simu 18 za aina mbalimbali, rejeta 2, taa 3 za magari na watuhumiwa jumla yake ni 21 wa makosa ya uvunjaji. Vitu vyote hivi ambavyo tumevikamata vyote vimetambuliwa na wenye navyo na hatua stahiki za kisheria zinaendelea mahakamani.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.